Zungumza ama tumeona jitihada zako zilivyokuwa zinazidi kufanikiwa kutokana na ulivyokuwa una push Let's Wait. Tumeona ma channels ya Nigeria, Ghana, wapi.
True.
Siri ni nini bwana? Unajua mtu mwingine anaweza akauliza kwamba mbona mimi natoa nyimbo nzuri lakini sipati connection kama aliyopata Cindy. Vipi?
Ni kujituma zaidi, kuwa pia na discipline kwenye kazi zako, jinsi unavyo operate. Unajua kuna mtu unaweza ukamtweet in a way kweli akajisikia kwamba let me just check out her music, lakini sio kuna ile listen and download sijui kitu kimeishia hapo. No, unaweza tu ukamcheki mtu like please listen and download ngoma yangu. Usimpush mtu kwenda kusikiliza nyimbo, kwa sababu at the end of the day ni uamuzi wake kama anataka kusikia au hataki kusikia. Alafu pia naweza nikasema delivery yangu iko tofauti kidogo na miziki ambayo mmekuwa mkiizoea, naweza nikasema hivyo. Ndio maana hata blogs nyingi za nje wamekuwa wanasema kwamba hawaelewi lugha ambayo nimekuwa nikitumia kwenye hiyo ngoma, lakini delivery ndio inamvutia mtu. Nikisema delivery in a way kwamba nyimbo isiwe tu ya kuflow mwanzo mwisho, yani tararara ndio umeandika 16 bars ikaishia hapo. No, vitu havitakii kuwa hivyo. Kama ngoma ya mapenzi uvae uhusika, kama utanifanya ni gairi, ile ilikuwa a fierce kind of song, yani kwamba nimechoshwa na kweli, hata unavyokuwa una flow ya kwe kuna ile vulgarness kwenye the lyrics, kwenye hata the way unavyotamka maandishi. Siwezi kuimba nyimbo ya kuparty nikaa na mood, yani kama na usingizi, namchosha hata msikilizaji, yani unapati nini afu ngoma mood inakuwa tofauti. Kwa hiyo you have to carry the mood pia kwenye nyimbo. Na hata kama kwenye Let's Wait pia kuna mtu aliniuliza kuna sehemu kama nimecheka. Hizo zote ni tricks za usimfanye mtu yani akasense kabisa, yani kwamba ni 16 bars amemaliza anakuja na 16 bars nyingine. No, hizo ndo part of creativity. Kwa sababu nakumbuka hata niligombana sana na Lamaa kwenye hiyo sehemu, alikuwa anasema toa bwana, lakini Dunga alimwambia kabisa kwamba there is something hapo, iache kisikike hapo hapo kama alivyokuwa anataka kufanya. Kwa ni tricks kama hizo. It's not just about music. Music ni art, music ni craft. Yani people wanachukua music very lightly, lakini niko very detailed when it comes to the studio. Kwa hiyo nakuwa najua naenda kufanya nini hapa, nataka nifanye nini, kama kuna sehemu ni pause kwenye beat. Hivyo ndo tricks za kumbeba msikilizaji.
Okay.
Yep.
So, tumeona hizo blogs nyingi za Nigeria, Ghana na wapi zimepost ngoma yako na za Marekani nyingi kibao, au sio?
True.
Kuna surprise gani ambazo ama moja au nini ambazo ulizipata ukahisi kwamba kumbe this is big, yani Let's Wait mpaka huyu naye amesema hivi, this is big. Ipi ambayo ulipata naye kutoka wapi?
Nakumbuka siku nilikuwa tu kwenye gari na mtu, kwa sababu tunajua Twitter siku hizi notifications zimekuwa nyingi, afu ukiangalia tu ni retweets, lakini wanazifanya kama yani, I don't know, hiyo ni kitu tu cha Twitter. Lakini nilikuwa tu kwenye gari nikashangaa a tweet from Rap Genius. I was like, Rap Genius wamenitweet. Unazijua zile. Kwa hiyo nikashika simu tata, nikaona tu wameandika kwamba yo, you've been verified. Like, yo, what's up Cindy Rulz? Unajua ile you've been verified. At first I was like, okay, Rap Genius wameni verify. Mtu ambaye nilikuwa naye kwenye gari akasema, wewe, are you serious? That's Rap Genius. Unajua eh? Yaani kwamba that's Rap Genius. And I was like, God, Rap Genius. Yani ndo that's when it actually hit me. Hata hivi blogs nyingine kwa wanapost nyimbo kwangu it's a surprise, sababu ukituma nyimbo kuna 50-50. Mtu anaweza akaisikia akaipotezea, mwingine akapost. Kwa hiyo mpaka mtu ana take time na kupost, actually that's something else. Ndio maana huwa si retweet tu, huwa anaandikaga like wow guys, asanteni sana, you guys are awesome, hivyo ili wajue kabisa kwamba yani haishii tu hapa kwenye nyimbo. Na wengine mpaka nimewapa email, tuna exchange emails, wanakuwa tu wananijulia hali, wengine mziki mwingine lini, yani unazijua zile hivyo. Kwa hiyo it's all about good relationship na nini, lakini every day it's a surprise kwangu jinsi nyimbo inavyozidi kupokelewa huko nje.
Okay. Awali katika maongezi ya Kabla tujaanza interview, umedokeza kuhusiana na LinkedIn ambao unajua kibongobongo mtandao wa kijamii ambao una kick ni Instagram, Twitter na Facebook. Lakini LinkedIn ambayo kwa wenzetu ndio social media ambayo ina kick, kwa maana kwamba ina same platform muhimu kwa ajili ya watu wanaotafuta kazi, watu wanaotafuta wafanyakazi na sehemu kama hizo. Ukaniambia umejiunga kwenye LinkedIn na tayari kwa fani ya as a rapper umepata feedback.
Yeah.
So unahisi ni vema pia kwa msanii kujiunga LinkedIn as ukiachanisha kwamba ni sehemu ambayo watu wengi wanatumia kama sehemu ya kufanya kazi, corporate works na nini. Kwa msanii pia ina make sense, hasa kwa mbongo, kwa mfano ambao wewe umeuona.
Yeah, sana, kwa sababu LinkedIn iko kiprofessional zaidi. Maana nimeona watu ambao wako serious, kuna wengine ambao ni ma stylists, wengine si ma producer, wengine sound crafters, si engineers. Kwani you need connections. As an artist, muziki uko broad sana na una relate na, yani in a way or another way, ina relate karibia na kila mtu wa professional yoyote. I might need a banker baadaye, umeelewa? I might need nini, a stylist. Kwa hiyo ni kule unaweza ukapata watu wote hao through LinkedIn. Na hisi sisi mitandao inaokiki hapa ni ile ya kujionyesha, yani kama Instagram, umeenda umetupia msosi nini, umepata likes kadhaa, hapo ndo unaona huu ndo mtandao. No, there is so much more zaidi ya Instagram, Facebook na Twitter, hasa kama LinkedIn, kwa sababu nakumbuka kuna record label siwezi kuitaja, imeni approach through LinkedIn na bado tuko kwenye maongezi, lakini just imagine kama nisingekuwepo LinkedIn, nisingekuwa na post nyimbo au kila connection naopata nawatumia nyimbo, kwa sababu namtumia ngoma mtu yoyote, sio lazima uwe kwenye media. As long as connection yangu upo kwenye my LinkedIn, nakuwa nakutumia link ya kupata nyimbo yangu.
Okay.
Yeah, hivyo. Kwa hiyo social networks sio tu zile ambazo zina kiki town. No, there's just so much more kuliko Instagram na Twitter.
Okay. Oh, kuna picha ambayo tumeona juzi ambayo wewe upo na rappers wengine wa kike kina Chiku, Stosh na wengine. What's up? Kuna nini kinakuja?
That's a surprise.
Okay.
Lakini as far as the picture is concerned, tulikuwa beach tu. Tumeenda kuchill na kulikuwa kuna mazungumzo kidogo, lakini focus ilikuwa kufahamiana kwa sababu nilikuwa sijai kumuona Tifa before. Stosh nilikutana naye tu kwenye show, Chiku msela wangu, Ilu nishamuona tulikutana studio. Lakini just imagine niliarrange hiyo kitu, niliwacheki kina Chiku, Tifa, Ilu. They were like poa, na nakumbuka Tifa the day before alikuwa yuko Tanga. Akasema ilibidi nije Dar next week, lakini kwa sababu wewe wiki hii ndo uko free na tunaweza tukafanya mambo mengi, naibuka. Hiyo ilinifundisha vitu vingi sana. Yaani binafsi, I'm being honest, ingekuwa mimi, kusema Tifa anazingua. Unajua ile niende tena Dar, mimi nimeplan next week, nianze kuahirisha plans, lakini anaonyesha jinsi gani yuko determined. Yaani nani unamcheki anakuja Dar a week before alopanga aje, yani just in order to link up na kama kuna possibility ya kufanya kazi. Kwa I was like, these girls wako serious. Yani wako very serious tofauti na nilivyokuwa nadhania, kwa sababu unajua pia sisi wasichana tuna ile, sijui kama niseme majigambo, yani unajua ile kama like njoo, subiri kidogo sini, lakini kwa Tifa she taught me something else. Yani all those girls jana nimeweza kufahamiana nao, we just had a good time. Baadaye mzee Kitime kuna kitu alikuwa anataka ongee na sisi. Nakumbuka simu yangu ilikuwa imezima charge, lakini kuna mtu nilimwambia kwamba niko na kina fulani kwa akacheki, akaja yeye mwenyewe alishangaa. Yaani alisema kwamba na mimi nijua mtakuwa mmeshapigana, ni kuwaeka tu hivi pamoja, yani alitease tu hivyo. Lakini tukatukuta pale akaondoka. It was fun times. It was a fun thing. Na kama inaweza ikatokea kwamba tukawa tuna meet hivyo mara nyingi nyingi, itakuwa fresh sana.
Yeah. Muda umepita, Let's Wait imetoka, imefanya vizuri, hivyo ambavyo tumezungumza mwanzo. Kitu gani kinakuja? Kuna videos au kuna ngoma mpya inakuja? What's up? Nini kinachokuja?
Ngoma mpya zitakuwa zinakuja, lakini sasa ukiangalia video ya Let's Wait umeona quality ya nyimbo, umeona ilivyopokelewa. Sasa nije nifanye video ambayo yani Mtu anakuwa anasema ni kitu ambacho nilikuwa na support na kipush, anakuja kufanya video kama hii, kwa sababu so far hamna hata video yangu moja ambayo imeshapelekwa Channel O. No, kupelekwa imepelekwa, lakini kunakuwa kuna matatizo ya kwenye quality, kuna vitu vya kurekebisha. Kwa hiyo sitaki kubahatisha this time, sitaki kurush vitu, kwa sababu nakumbuka, naweza nikasema kweli vitu ambavyo vimechangia video zangu za mwanzoni zisiwe successful kihivyo ni kwa sababu nilikuwa yani ile tuna rush vitu. Lakini this time nimesema tu kwamba nitachukua muda wangu, nijue naenda kufanya nini, naenda kufanya na nani, tutakuwa tunafanya nini, kila kitu kiwe detailed, ili mradi tu nifanye kazi nzuri. Lakini definitely nina plans ya kufanya video ya Let's Wait na kuna ngoma ambayo nitaachia, lakini bado sijajua lini, kwa sababu kuna vitu fulani hivi inabidi tuviweke sawa.
Okay.
Yeah. Kwa sababu muziki wa sasa hivi huwezi tu kuamka ukasema kesho naachia ngoma. Vitu haviko hivyo, inabidi kwanza nijitangaze kama unavyonaga una tease cover labda hivyo. Yeah.
Teka delo kwa kichwani, lakini inabidi subiri hun, 'cause muda so right now, so please let's wait a while.